Ah, kuna swali. Fresh niambie, vipi vipi? Zinaenda
Wapi tena?
Naelekea kwanza meno kwanza, unajua kuna kutafuta riziki.
Sio mbaya, ndio unatakiwa. Vipi lakini shemeji, jambo?
Ah, shemeji yako bwana mzee kabisa.
Mzima wa afya? Tayari?
Ah, bwana unanichekesha bwana.
Eh? Ah, sio nachekesha. Mimi nakwambia ukweli kwa sababu ni muda mrefu sasa toka tumeenda kumchukua kule mkoa.
Ah, eh, bado.
Hadi leo hii uniambie bado. Wenzio saba, ile saba ya kwanza ile.
Eh. Si unajua bwana kujipanga.
Sasa kujipanga nini tena?
Unajua mimi najua nikipata mtoto kuna mambo fulani hivi atakuwa na ya cost kwenye maisha.
Ni kweli.
Si umeelewa? Nikija kuwa na mtoto kuna mambo fulani nyumbani atakaa poa. Yenyewe si unajua hali yangu yenyewe pale nyumbani pangu pakavu.
Naelewa. Naelewa.
Ah, sasa ni mwanake mtoto bwana, si mambo atakuwa soma atakuwa mabaya zaidi.
Ila sio mbaya, sio mbaya kwa kuwa mipango bado haijakaa sawa. Kwa hiyo force upambane kwanza, mambo yakikaa sawa basi nawe rekebisha mambo yako, kwa sababu hata wahenga wanasema haraka haraka haina baraka.
Nenda baraka.
Alafu usipende kukurupukia kitu cha mbele wakati cha nyuma haujakimaliza.
Ah, tuachane na hayo.
Kwa hiyo ni vizuri sana.
Bwana, si unamjua rafiki yetu Popo?
Huyu brother Pop namjua vizuri.
Mm. Wewe mimi rafiki yangu. Tumetoka mbali sana. Chako changu, chako chako.
Yani chako chako changu changu.
Ehe, ewa.
Mshedede bwana.
Ehe, bwana Popo rafiki yetu. Ila Popo anapitia matatizo. Popo anapitia shida. Tangia tumeenda kumfuatia mkeo kule kijijini Nyafuru, kumleta hapa mjini, bwana Popo amekuwa mtu wa manyanyaso.
Yule Nyafuru. Ndio.
Au wewe ushangae saa hizi tukiwa kijiweni Popo hatumuoni. Kwenye mishemishe zetu Popo hatumuoni. Unajua kwa nini?
Ili swala mimi nalijua kabla hapo. Lakini nilishindwa kutoa hadharani kwa sababu si vyema kuyatoa mabaya wenzako wakati yako mwenyewe haujayatangaza.
Ndio.
Mimi kuna siku nilikuwa naenda pale kumsalimia. Nilitoka zangu nyumbani nikasema ngoja nipitie brother Popo pale nikaongea naye moja mbili tatu tukasalimiane nini, kwa kuwa nilimuona kwa muda mrefu.
Ndio.
Nilipofika pale ndugu yangu, huwezi amini, nimekuta kashikiwa bakola na mkewe, anatolewa nje, anaambiwa bwana, osha vyombo, afue nguo, na akitoka hapo akadeki chooni.
Ah, ah. Ah.
Yaani brother Popo nimefika pale anatoka machozi kabisa. Majirani wapo pembeni pale wamekaa wanamwangalia. Ni mama wa watu, inasikitika.
Rafiki yetu huyo.
Yaani mimi mwenyewe najiuliza yule mwanamke kampa nini brother Popo? Mbona anashindwa kushtuka? Kitu gani ambacho anakifuata kule? Kwa sababu mwanamke sasa hivi kabadilika. Yaani hata sisi mashemeji zake tukifika pale hamna kutufurahia kama zamani.
Ndio hivyo bwana. Nahisi yule Nyafuru ana kaka yake wa pale kwenye Boka.
Namjua vizuri bwana Boka, namjua vizuri nampata vizuri sana.
Unampata vizuri. Yule si familia ya Nyafuru.
Naelewa kila kitu hapo.
Kaka dada. Vipi? Nyafuru akitoka hapo kwa Boka, Boka akitoka hapo kwa nani? Kwa Nyafuru. Shemeji yake na bwana. Kwa cha kufanya bwana rafiki yangu, tuanze naye kaka yake.
Sasa sikia kaka, kutokana na mazingira tuliyopo si rafiki sana kuzungumza hili swala.
Ndio.
Ngoja mimi nikuache kwanza kwa sababu na mipango yangu naenda kufuatilia. Unajua hali yenyewe ngumu, kupata mchongo kwa lazima ufukuzie. Wewe nenda safari zako, sawa? Kwa kuwa mimi nyumbani kwako napafahamu vizuri. Basi mimi nitatoka nyumbani kwangu nitafuata moja kwa moja hadi kwako. Tutaliongea vizuri.
Basi hamna shida.
Basi sawa. Nakuwa mshedede. Mambo ya mshedede bwana.
Swami, kumbuka nikupiga bonge la mtama.
Fanya bwana uweke bwana, usije ukaekewa.
Ah, bwana una masiara hayo. Bwana Swami bwana.
Maji haya hapo. Fanya haraka, fanya haraka kaoshe vyombo. Na sufuria ile chafu lisuguliwe ing'ae. Tembea leo kaoshe vyombo. Twende. Fanya haraka kaoshe vyombo. Mimi nataka kupanda zangu saluni kwa unasikia? Tena wewe unataka kunizoea sana. Hebu kaoshe vyombo. Na hii sufuria uioshe ling'ae. Weka hapo. Haya. Haya. Pita ukae.
Hivi mke wangu kweli hauoni aibu? Watu wanapita hapa. Wanaona mimi unaninyanyasa kama hivi. Hivi kweli mimi mtaani atanitazama vipi?
Hivyo naangalia mtaani watakavyosema. Naomba uoshe vyombo. Masuala ya mitaani wakuangalie, wasifanye nini, mimi sijui. Unanisikia? Sijui unanielewa? Sawa, oshe vyombo baba.
Hivi mwanamke design gani wewe usiokuwa na huruma? Mwanaume anahangaika toka asubuhi saa 12 anaenda kutafuta, anakuletea riziki lakini bado hutosheki. Unakuja unamtesa tena nyumbani. Na maana gani?
Nimesema osha vyombo. Uhangaike usiku, mchana, jioni, sijui saa ngapi. Mimi nachotaka oshe vyombo. Na vitakate. Fanya haraka. Kaoshe vyombo.
Sawa, sawa. Ila tambua ukimya wa kobe umemponza mwindaji.
Utajua mwenyewe. Osha vyombo. Hivi vyombo usisogeze huko. Weka hapa vyombo vingae vitakate. Kama unapata tabu kuinama, hapa. Fanya haraka, hii mikono haina nguvu kwani hii? Uhangaike.
Umelia mbele naosha vyombo hapa, sinaosha. Kuna shida gani kwani?
Sufuria ulikuwa umemwachia nani ndani aoshe?
Ni mwanamke wa aina gani ambaye anakosa huruma? Eh? Nahangaika mikuto mzima kwa sababu yako. Ili tupate furaha tu ndani ya nyumba, lakini bado kila siku ni makelele.
Nione huruma mwanamke aina gani? Nione huruma kazi gani? Nani afanye kazi? Osha haraka hivi vyombo, nguo chafu, choo kichafu, nyumba chafu na uwanja ni zamu yetu leo kufagia.
Kwa hiyo mimi ni mfanyakazi wa humu ndani sasa. Si ndio?
Kama sio mfanyakazi basi tafuta mfanyakazi mwingine umlete atakayefanya kazi humu ndani zaidi yako wewe.
Sawa, asante. Ila malipo yapo hapa duniani.
Hakuna cha malipo hapa duniani. Enigenda saluni dabana suba kanyo charo kumarokosha bintu biyo omuntango ne mirimu gyo na kusigira. Na hizi nguo hizi? Unaziona hizo nguo hizo? Nataka uzifue na zitakate zing'ae. Nikuta zijatakata. Utanitambua mimi ni nani? Kwanza najuta kuolewa na wewe. Sijui mwanaume aina gani. Muone. Hivi vyombo umemwachia nani ndani? Eh? Hivi vyombo umemwachia nani ndani hivi? Ulikuwa umemwachia nani aoshe hivyo vyombo na kuuliza? Ulikuwa umemwachia nani hivyo vyombo avioshe?
Hivi unaona mimi taila eh?
Sijui uwe taira, uwe chizi, uwe meto, uwe pogoraizi, uwe jitu gani? Naomba osha vyombo.
Sawa.
Maji hakuna. Hizi ndoo hizi. Ndio kupata maji. Ufate maji haraka sana iwezekanavyo. Hakuna maji mle ndani. Mimi nataka nioge niwahi saluni. Hakuna maji. Taoga nini?
Nahisi unahisi unaishi na roboti humu ndani, si ndio?
Uwe roboti, uwe cheza, uwe sijui kitu gani. Naomba unifuatie maji nioge. Nachelewa saluni. Baba naongea na wewe, nachelewa saluni. Nipatie maji, mimi nachelewa saluni.
Ndugu yangu sasa hivi unashinda shinda wapi? Mbona huonekani bwana?
Mbona nipo tu, hata juzi kati nilikuwa kwa yule mzee mwenye fumbo lake huyu kitambo mweusi yule, sijui mzee nani, napiga piga plasta, kuna mwamba kaniambia bwana kuna dai 20,000 hapa, ngoja nikaikimbize, tunajua tena mwanangu.
Kitambo mweusi yule, amta sijui mzee nani. Napiga piga plasta, kuna mwamba kaniambia, "Oya, kuna dai 20,000 hapa." Ngambia, kuja nikaikimbize, tunajua tena mwanangu.
Hivi wewe unapata issue kama hivyo, unapiga mishe zako za hela 20,000, alafu mimi unaniacha nimelala tu pale nyumbani, sina kazi yoyote. Unashindwa kunipigia hata simu, au namba zangu hauna? Usela upo hivyo ndugu yangu, badilika bwana.
Sasa wewe kashingi 20,000 nije nikukatie hata kukatia shilingi ngapi? Mwenyewe nimetafutwa.
Hivi hapo ukigawanya kwa watu wawili unapata shilingi ngapi? Si nusu kwa nusu hapo?
Kwa hiyo nikupe 10,000 na mimi 10,000.
Kawaida tu, hata nusu ya sala unanipatia, ukinipa 5,000 7,000 mimi naridhika. Kuliko kuwa unaniacha tu nyumbani nalala afu unaenda kufanya issue zako. Hivyo unajisikiaje labda umeenda kufanya kazi afu unarudi hapo unakutana na mimi nakwambia bwana ninunulie juisi hapo. Hivi utajisikiaje? Afu nimekumbuka kitu ndugu yangu. Unajua kuna kitu nilikuwa nafikiria sana lakini nikashindwa kupata jibu. Na ndio maana nikaamua nije kuonana na wewe leo. Juzi nilikuwa natoka nyumbani. Nikasema ngoja nimtembelee Blaza Popo pale nikampe hai kidogo. Nafika pale nilichokutana nacho huwezi amini ndugu yangu. Nimekuta Blaza Popo anapigwa na mkewe, anaambiwa aoshe vyombo. Mimi nikakaa nimetafakari, hivi kweli Blaza Popo ndo afanyiwe vitu kama hivi? Na kwa nini afanyiwe hivi wakati vitu vile ndio ilibidi afanye yeye kwa mkewe, lakini anafanyiwa yeye sasa.
Kwani Blaza Popo si ndio yule jamaa mbavu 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 akitembea kidali kidali yule?
Huyo huyo sasa mjui Blaza Popo.
Kwa hiyo yule ndo anapigwa na mkewe. Yule ndo anapigwa na mkewe, mbavu kama hile ndo ipigwe na mkewe. Kimbaumbau kabisa kile mwiko wa pilau. Anaweza kuchukua hata mkono akakuja kama mwa usikama mbi.
Hilo ndo tatizo lako. Yaani mimi nakuja nipo serious, wewe mwenzangu unaingiza makuzi makuzi makuzi. Utafika kweli kwa staili hiyo? Acha ujinga bwana, utakuwa lini wewe?
Hiyo kazi. Au kamloga, kwa sababu mimi ninavyojiuliza ile mbavu jue kubwa. Yaani hapa ndo sielewi elewi, ndo nanichanganya changanya. Au kamloga, mbavu kama ile inapigwaje na mwanamke kimbaumbau kama yule? Ila sio kesi. Ehe, wewe labda unaishauri shauri nini au tushauriane shauriane nini tufanyeje labda?
Kiukweli bwana, mimi mpaka nimefikia hatua ya kuja kwako kueleza hili swala. Unajua nishatafakari sana lakini nimeshindwa, sijapata jibu. Kwa ndio maana nimekuja kwako tujue tunafanyaje.
Sema mi kidogo nina kiuba, nina wazo.
Wazo gani?
Ngoja nikwambie.
Wewe chizi nini? Kaa peke yako.
Wewe mwanangu ndo unaniacha kijiweni peke yangu. Mimi nikalishe vindimu vyangu hapa kijiweni au si? Baridi na mimi naondoka.